Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sana hapa Trend TV kuhusiana na baadhi ya incident ambazo huwaga zinatokea kati ya wasanii na wasanii wenzao kutoka nchi jirani Kenya, ni kwamba wamekuwa bwana, kumekuwa na hii tabia ya kushusha kazi za watu mitandaoni. Kwa mfano, tunakumbuka kwamba Harmonize ameshamkuta haya mambo mara tatu, lakini ukiachana na Harmonize, kuna wasanii wengine baadhi na wenyewe pia wameshakutana na hizo changamoto, lakini hii yote huwaga inatokea pale ambapo msanii kutoka Tanzania anapoachia kazi mpya ambapo ikiwa ina beat ambazo zinafanana na ngoma yoyote ile ya msanii kutoka pande za Kenya, huwaga lazima italeta shida kwa namna moja au nyingine. Na sio tu kwamba beat, hata idea zikiwa zinafanana, huwaga wasanii wa Kenya huwaga wanapenda sana kuclaim videos za wasanii wa Tanzania. Hii imesha kumkuta Harmonize katika wimbo wake wa Uno, ilikuwa claimed na Magix Enga, huyu ni producer kutoka Kenya, lakini pia vile vile akaja akatoa wimbo mwingine ambao unaitwa Sherehe, ambao na wenyewe pia ulikuwa claimed na msanii kutoka Kenya ambaye alikuwa ni underground artist kutoka huko, ambaye naye pia aliclaim video ya Sherehe ya Harmonize ikatoka YouTube. Lakini ukiachana na huyo, pia vile vile tunakumbuka kwamba Harmonize tena akakutana na incident nyingine, ngoma yake ya Yanga, umeona ngoma ile ya Yanga Bingwa bwana, ni kwamba ile nayo pia ilikuwa claimed na msanii kutoka Congo Innoss'B, management yake iliclaim ile video ikashushwa. Kwa hiyo hivi vitu vimeshamkuta Harmonize almost mara tatu, lakini this time around ni kwamba hii issue sasa tumekuja kuishuhudia tena kwa mara nyingine, imemkuta Alikiba kwa mara ya kwanza, kwa sababu nafahamu kwamba hivi vitu huwaga havijawahi kuwakuta wasanii wengine, mara kwa mara huwaga vinamwandama sana Harmonize, lakini this time around hii issue imemkuta Alikiba, na tunafahamu kwamba Alikiba bwana ameachia track 7 katika EP yake na ni track moto sana. Kama Nahodha ni moja kati ya ngoma kali ambazo Kiba ameshawahi kuzitoa ndani ya miaka hii ya hivi karibuni. Umeona bwana. Sasa katika hii ngoma ya kuna ngoma katika EP ya Alikiba ambayo inaitwa Starter. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Alikiba alikuwa na promote EP yake inaitwa Starter, na katika hiyo EP amefanya collab na wasanii watatu Jay Melody, Marioo na Nandy. Sasa kuna collab moja wapo katika EP hiyo ya Starter ambayo amefanya na Marioo. Bwana, moja kati ya track kali sana, nimeona challenge nyingi sana TikTok huko watu wanajiachia nayo hii ngoma. Ni kwamba hii ngoma inaitwa Top Notch. Nadhani kwa wale mashabiki wa Alikiba na watu ambao wanamfuatilia Alikiba kwa karibu na kazi zake, basi watakuwa wanaijua ngoma ya Top Notch ambayo inapatikana katika EP ya Alikiba inaitwa Starter. Sasa hii Top Notch bwana imetolewa YouTube sasa hivi, video haipo, na ukienda kama una link ya ile video, ukiklik link ya video ya wimbo wa Top Notch, basi moja kwa moja utakutana na ujumbe ambao unasomeka kwamba video unavailable. This video is no longer available due to copyright claim by Signature Scope Beats. Yani kuna kampuni inaitwa Signature Scope Beats ambayo ndo ime claim wimbo wa Starter wa sorry, wimbo wa Top Notch wa Alikiba ambao amemshirikisha Marioo, wimbo ambao unapatikana katika tracklist ya EP ya Alikiba inayoitwa Starter. Sasa baada ya haya yote kutokea, tumefuatilia kwamba hii kampuni ni ya nani, iko wapi na kwa nini wamefanya hivyo. Hiyo kampuni ya Signature Scope Beats tumefuatilia bwana, hii ni kampuni kutoka Kenya, na hii kampuni bwana ni kampuni ambayo inafanya kazi na Willy Paul na ni kampuni ambayo inahusiana na producer anaitwa Ted B. Huyu ni producer kutoka Kenya. Kwa hiyo inasemekana bwana, hao walioishusha hii ngoma ya Top Notch ya Alikiba ambayo ilikuwa inapatikana katika hiyo EP yake ya Start ambayo imetoka hivi karibuni, moja kati ya very successful tracks kutoka katika EP hiyo, lakini ndio hivyo tena imeshushwa. Sasa sababu ya kushushwa ni kwamba beats ambazo zimesikika katika ngoma hiyo ya Top Notch zinafanana na beats ambazo zimesikika katika ngoma ya Willy Paul ambayo na yenyewe pia alifanya na Marioo. Umeona bwana, kwa hiyo mdundo umefanana mno kiasi kwamba watu wameona kwamba okay, imekuwaje tena wamesample beat yetu. Umeona wameona kwamba hii issue ya kusample wa Kenya bwana hawapendi. Kwa hiyo huaga wanachukuliaga moja kwa moja, wanachukuaga hatua za kuemail YouTube kwa ajili ya kuremove content ambazo zinafanana na beat zao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti pia kuhusiana na swala hilo ambalo limemkuta Alikiba, ambapo kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba producer wa mziki kutoka Kenya anayefahamika kwa jina la Ted B, yani Ted B the producer, ameondoa wimbo wa Top Notch wa Alikiba ambao ameshirikiana na Marioo, wimbo ambao unapatikana katika EP ya Starter ya Alikiba ambayo imetoka hivi karibuni. Wimbo huu ni miongoni mwa kolabo tatu ambazo Alikiba ameziweka katika EP hiyo, ambapo nyingine ni kolabo ambayo amefanya na Jay Melody pamoja na African Princess Nandy.
Sasa hii ngoma imetolewa YouTube kwa sababu za madai ya hatimiliki, yani mambo ya copyright infringement, ambapo inasemekana kwamba walitumia mdundo au biti ya wimbo wa Na Na Na, wimbo ambao uliotayarishwa kwa ajili ya Willy Paul na Marioo. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna ngoma hizi, ngoma by the way, ngoma zote zinahusiana na Marioo. Marioo alipewa kolabo na Willy Paul, biti ikatumika katika wimbo wa Na Na Na. Umeona bwana? Ndo hiyo hiyo biti ambayo inasemekana kwamba inafanana na wimbo ambao unaitwa Top Notch ambao pia ALIKIBA amemshirikisha Marioo katika EP yake hiyo ya Starter. Kwa hiyo kutokana na hizi biti kufanana, producer ameona kwamba okay, wamesample biti yangu, akatwanga strike. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hicho ndo kitu ambacho kimemkuta ALIKIBA. Japokuwa hili sio jambo ambalo huwaga tunaliona sana likiwa lina happen kwa upande wa Kiba, lakini ndo hivyo, kwa mara ya kwanza imemkuta. Sasa hapa bwana, kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka comments zao kuhusiana na hii issue. Kuna watu wengi sana wameonekana kwamba hawajaridhishwa na hiki ambacho kimetokea. Kuna watu wameona kama vile hawa watu wa Kenya wamekuwa kama vile wanawabuli wasanii wa Tanzania, yani wanawaandama, wanawaonea, wanawakalia kooni kwamba biti za huku Bongo wasanii wakitoa zinafanana na biti zao na wana claim moja kwa moja. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani kwamba kulikuwa kuna uwezekano hata wa ku reach out labda wa Kenya, huyu producer ange reach out management ya ALIKIBA wakazungumza, wajua na sort vipi, kuliko kushusha ngoma moja kwa moja na kuwa haijakaa vizuri, ni very rude. Umeona? Kwa kuna watu hapa wamekuja kuweka comments zao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano huyu hapa anaitwa The Mickey Junior amesema kwamba bwana, kuna namna yuko sahihi, ila naomba umtagi tukutane. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema bwana, mbona biti ni tofauti kabisa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ALIKIBA mwaka huu utaye pia ameingia kwenye anga za Wakenya. Kwa mtu anasema bwana, vitu vya Kenya na Tanzania ndio vinaanza upya. Kwa mtu anasema bwana, wa Kenya bwana, haya ndo mambo yao, wanapenda sana hizi issue kwa ajili ya kutafuta trending Bongo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hakuna anayejua akaunti yake ya huyu jamaa ya Instagram, tumcheki. Kwa mtu bwana, ungemtagi alafu ndo tuifuatilie hiyo kazi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, bora mje. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini huyu. Kwa mtu anasema bwana, sema biti kama hazifanani fulani hivi. Kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo. So in short ni kwamba ukizisikiliza vizuri mwanzoni sana, yani kuna mirindimo fulani hivi inafanana kidogo, lakini sio sababu ya kuclaim nyimbo ishuke. Umeona? Haijakaa sawa. Lakini kama wenyewe wameona wafanye hivyo okay, lakini hivi ni vitu ambavyo tunavionaga sana hata huko mbele. Watu wengi sana huaga wanafanyaga hivyo. Yani issue ya kusample by the way ni kitu cha kawaida sana. Tumeshaona hata huku wakina Diamond wana sample almost daily, lakini hakunaga hizi quarrels. Umeona bwana? Lakini ndio hivyo, Wakenya ukiwagusa wanadondoka nayo moja kwa moja. Ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, unaizungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Hebu tuambie hizi beats zinafanana wimbo wa Nanana wa Marioo wa Willy Paul na Marioo na hii ngoma ya Top Notch ya ALIKIBA na Marioo zinafanana au la? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.